New season of Vampire Diaries. Political activist and government critic Morara Kebaso has resumed his Vampire Diaries tour with an expo of a stalled government project. Hapa Wakenya, wacha tuone venye ushuru yetu inatumika. Pressure sukari itapanda. Let us see what Morara Kebaso has uncovered this time around.
So that is the factory or slaughterhouse ya chicken. Since 2016, 40 million shillings later. Niko upande wa Kabuchai, hapa ni Bungoma County. Niko Chwele Kabuchai Ward, na nyuma yangu hapa ni kichinjio cha kuku ya shilingi milioni 40, 40 million shillings, ambayo ilikuwa launched on the 25th of August 2016 by Governor Lusaka. It had costed 40 million shillings. 2017 kwa County Fiscal Strategy Paper iliwekewa milioni 14. 2018 ikawekewa milioni 20. 2019 kwa County Fiscal Strategy Paper ikawekewa 45 million. So 14 million 2017, 20 million 2018, 2019 45 million. And on 8th of February 2021, they decided to lease it to a private company called Shifa Chicks Limited. That company was given this factory for 20 years to pay 50,000 shillings per month. The company is owned by Abdi Bare Abdi, Yusuf Mohamed Kulmia, Abdullafi Abdi Yusuf in a public-private partnership model. Kwa hivyo sasa mimi nimekuja hapa Chwele Slaughterhouse, na kama ilivyo ada yetu ni kufuatilia jinsi ambavyo fedha zinatumika na serikali za kaunti ya serikali kuu. Tunataka kuona je, ni kuku ngapi zimeweza kuchinjwa hapa ili zipelekwe nchi za ng'ambo, jinsi ambavyo ilikuwa imepangwa katika matumizi ya fedha hizi. Njoo. This is the place where they bought 10 wheelbarrows at a cost of 109,000 shillings per wheelbarrow. So I think this was supposed to be mahali ile maji chafu ambayo kuku zikiwa zimeshachinjwa, mahali inakuja inakuwa treated so that waste ambayo iko harmful isiende kwa community. Nafikiri labda ilikuwa receiving bay ya kuku. Ni borehole, haikuwahi kufanyiwa test report. Hii ni holding area ya kuku, njoo. So hii holding area ya kuku unaona hata tayari ishanyesha. All this money has been allocated over several years, okay? Ukiangalia hizi vitu ni zile za kuhang kuku ikitembea. Acha niwafungulie muone. So kuku akishachinjwa anachinjiwa hapa, damu inamwagika, anahangiwa hapa, alafu hao kuku wanapelekwa na hiyo conveyor belt. Remember on the day when this thing was being launched, kulikuwa na kuku na kulikuwa na watu na zilikuwa zinachinjwa. So this is it. So that is the factory or slaughterhouse ya chicken. Since 2016, 40 million shillings later, bado iko namna hii. It had a capacity of creating more than 1,000 direct jobs. And for farmers who are going to grow the chicken, it would have supported more than 50,000 farmers. Wangekuwa wanafaidika na hii chicken slaughter. Kuku zingekuwa zinachinjwa, zingine zinaenda Uganda, zingine zinaenda Nairobi, zingine zinaenda nchi za ng'ambo. Watu wa Bungoma wangefaidika sana kuuza kuku. This is the boiler room. So boiler ndio hii, haijawahi kufanya kazi. Hizo nilikwambia ni zile za kuosha ile maji chafu ambayo kuku akishachinjwa wanawekwa pale. Those are toilets pande ile. This is the electricity room. 40 million, 14 million, 20 million, 45 million, alafu patia waria miaka 20 alipe 50,000 kwa mwezi yenye hajawahi lipa. Ikakufa hivyo. Kumbuka, ukinunua sukari umelipa ushuru. Ukinunua pombe unalipa ushuru. Ukinunua mafuta ya pikipiki kwa petrol station unalipa ushuru. Hii pesa si ya mtu. Hii pesa ni yako. You pay taxes every day ukienda kwa duka. Kwa bei ya ile kitu ambayo umenunua, ujue kwamba you pay taxes. Therefore, you need to be a serious voter. Unafaa kuwa mpiga kura ambaye anamakinika. Wizi wizi bila kazi.
Niko upande wa Bungoma County, this is Webuye East Constituency, na niko hapa kwa barabara ya Misikhu Naitiri Brigadier. Hii barabara ambayo unaiona hii, ambayo haina lami na inakaa namna hii, ya wakulima wa miwa, imekula pesa yangu na yako mabilioni ya pesa. Na leo niko paka na tarehe ya kila pesa vile ililipwa, na nataka nikueleze na usikize kwa makini. 1st May 2017, contractor alilipwa 59 million. 1st June 2017, 46 million. February 2018, 46 million. February 2018 tena, 39 million. 1st May 2018, 33 million. 1st May 2018 tena, 32 million. 1st November 2018, 79 million. February 19th, this is 2019, akalipwa shilingi 53 million. April 2019, 34 million. June 2019, 16 million. June 2019 again, 32 million. October 2019, 20 million. February 2020, 42 million. February 2020, 35 million. January 2021, 24 million. June 2023, 26 million. June 2023 again, 63 million. November 2023, 76 million. February 2024, 51 million. April 2024, 40 million. 19th April 2024, 12 million. He has been paid a total of 940 million. Na sio hiyo peke yake, hiyo ni phase 1. Phase 2. Phase 2, nataka nikwambie amelipwa pesa ngapi phase 2? Amelipwa 70 million, 45 million, 22 million, 17 million. A total of 115 million. Now the owner of this company is called as follows: Divesh Kotesha Ramesh. Huyo sasa ndiye contractor wa Midland Construction Company Limited ambayo ilipewa kazi ya kujenga barabara ya Misikhu Naitiri Brigadier Road. So we want to go down this road and see whether there is value for money for this road.
Kabla hujaondoka kijijini Morara Kebaso, kabla uende ndugu yangu, shauri hili peleka mijini na mashambani, ujumbe huu utendeka. Umaskini si bahati mbaya wala si nguvu za uchawi, ni matokeo ya uongozi mbaya ndiyo inayotutesa. Kabla hujatoka kijijini, ujumbe huu peleka, haki na kweli julikane, ukombozi uanze kutendeka. Umaskini si bahati mbaya wala si nguvu za uchawi, ni matokeo ya uongozi mbaya ndiyo inayotutesa. Oh, kabla hujatoka kijijini, ujumbe huu peleka, haki na kweli julikane, ukombozi uanze kutendeka.
Kwisha, kwisha, kwisha lami kilomita 2. Hiyo ka section ya kilomita 2 ya lami imeisha. We are just next to the Ford Kenya office right here at Naitiri. Ile ingine ilikuwa 1.2 billion. Hii ni ya 525 million for completion of that. So we are now talking about a total of about 1.7 billion. Niko upande wa Soysambu, hapa ni Tongaren constituency. Na unaona jinsi ambavyo hii barabara ilijengwa, kameshaanza kutoka, as you can see. Ishaanza kupelekwa na maji. Look. This is phase 2 of the project ambayo ilipeanwa tender 2024. So you can see the small tarmac that they've done is already chipping away and has potholes. In fact, there is another pothole there. Kuja. Kuja niwaonyeshe. So you see, hii ni barabara ya last year. Hii ni barabara ya last year, hii ni ya 1 year ago. Hii ni tender sasa ya phase 2 ya 525 million shillings. Wizi wizi bila kazi.